Bwana huyu Terry Krieger, umri ni miaka 68, raia wa Marekani, atasalia kizuizini kwa tuhuma za kuendekeza dhulma za kingono dhidi ya watoto. Juhudi zake kupewa dhamana ziligonga mwamba baada ya hakimu wa mahakama ya Mavoko Barbara Ojo kumtaja kama mkimbizi.
Given the foregoing, I decline to grant bond to the accused person for now. I direct that the State Counsel verify and ascertain from the relevant authorities the status of the accused person in relation to the crimes allegedly committed in the United States of America and report back to the court with due expedition.
Katika mahakama hiyo pia Krieger akasomewa mashtaka mapya sita mbele ya hakimu mwandamizi Mary Gitau. Mashtaka hayo ni pamoja na dhulma za kingono kwa watoto, kuwa nchini bila kibali, kuendekeza ponografia ya watoto miongoni mwa mashtaka mengine.
You're charged with the offense of promoting a sexual offense with a child contrary to the law, the particulars being that Terry Ray, alias Guka Terry, on diverse dates between 1st of October and 8th of November 2023 at Great Wall Gardens Estate Phase 3, which is in Athi River, Machakos County, you displayed to ABN a child aged 3 years with sex toys, which was intended to be used with the intention of encouraging ABM to perform sexual acts. Is it true or not true?
No. Krieger aliangaziwa na vyombo vya habari mwaka 2013 baada ya kukamatwa na kushtakiwa kwa kuendesha mtandao unaodhulumu watoto kingono. Marekani huyo ambaye amejizolea sifa ya kuwa mtoro wa dhuluma za kimapenzi alifungwa miaka 50 na hakimu Joseph Karanja kabla ya kuachiliwa miaka 8 baadaye katika mazingira yasiyofahamika. Ila wasemavyo wajadi, tabia ni ngozi ya mwili, siku zote haibadiliki. Mzee huyu amekamatwa tena kwa makosa hayo hayo. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.